Una matatizo makubwa. Umenisikia? Hivi unanionaje mimi? Umenichukuliaje?
Kwani kuna nini?
Sio kuna nini? Huyu baba mimi namfahamu kabisa, umeelewa? Yaani nafasi zinatoka kwa ajili ya watoto yatima. Mnakuja mnataka kuuza nafasi.
Huyu baba unamfahamu?
Ninamfahamu vizuri sana. Mimi sina shida, umeelewa? Watoto wangu kote nitaka kuwasomesha na wasomesha. Yaani hivi una akili timamu? Huyu ni rafiki yako kweli?
Ni rafiki yangu ndio.
Kwa nini unafanya upumbavu? Kwa nini nafasi zimetoka kwa sababu ya watoto yatima anataka kuniuzia? Mimi na shida. Mimi sina shida yoyote. Kumbe yani mlikuwa mnataka tu muibe haki ya watoto yatima. Siwezi. Yaani hata wewe askari pamoja na uaskari wako baadaye ulinde haki za yatima ndio unataka kuiba.
Basi tumsubiri hata
Sina muda huo wewe.
Yelele mai, kipusa, kipusa yo. Kipusa yo.
Bosi, nimetoka kuongea na Imani. Katika maongezi yetu kuna kitu nimekigundua. Inaonyesha anayofanya mchezo huu yuko ndani ya ofisi yetu.
Nani huyo anayefanya mchezo huu?
Sina uhakika, lakini nakuomba unipe muda mpaka jioni nitakupa jibu la uhakika.
Okay. Mimi nikutakia kazi njema.
Asante bosi.
Tena bwana, nimepita hapa kuomba samahani kutokana na swala siku ile kuhusiana na yule ndugu yangu. Mimi tu lazima.
Hayo yote yako. Yule ndugu yako kweli au ni hauna undugu nao ulimzoa tu?
Kiukweli sio ndugu yangu kivile, ila ni ndugu yangu. Yule ni binamu yangu.
Sasa amejuanaje?
Hata mimi mwenyewe najiuliza maswali, sijui imekuwaje. Nilikuwa sijui kabisa kama anajuana na bosi.
Mimi nikwambie Tibera, angalia mtu wa kumuita, ndio maana mimi nikakufuata wewe. Mara zote kitokea dili ofisini mimi nakupa, tunafanya inaenda poa. Nikakwambia angalia mtu wa kumpa huyu mtu wa pili. Umeenda kupaparuka, sijui umempa mdada gani yule. Tumeona mtoto wa rais atakuwa mtoto wake yeye.
Ushaanza habari zako. Ashakukosea. Sana sana mimi ndo nimekukosea, ni wewe tu radhi. Mambo yaishe.
Yaani kaniharibia dili, bosi kakasirika, kasema dili imeishia pale pale. Mimi nilikuwa nategemea nitapata at least hata milioni 10, lakini zote sina shilingi 10, malengo yangu yote yamekatikia hapo.
Sio kwamba kakukosesha wewe, hata mimi mwenyewe sinitarajia kupata chochote. Nimekosa. Sasa inakuwaje?
Nipo tu kama hivyo unavyoniona.
Poa, mimi nilipita mara moja kuomba samahani, nahisi umenisamehe.
Wasalimie.
Haya, kwa heri.
Yeah.
Habari ya sasa?
Nzuri. Karibu.
Unaonaje na hali?
Safi, karibu.
Okay, asante. Nina mazungumzo kidogo na wewe. Tutaingia ndani au tubaki hapa?
Umepajuaje kwanza hapa kwangu?
Ah, unajua kuna siku moja nilikuja na rafiki yangu Kipemba. Na ndio maana nikapafahamu. Sasa tunazungumzia ndani au hapa? Na mazungumzo na kidogo tu.
Hamna, hapo tukae tu hata hapa.
Hata hapa.
Eh, karibu.
Asante sana.
Kwema, Kipemba jambo.
Ah, bwana jambo. Pole sana kwa msiba. Pole sana. Samahani shemeji.
Pia sana.
Kuna kitu nataka nikuulize kihekima na busara ili nipate kufahamu.
Kuhusu nini?
Okay, ni vizuri sana kuhusiana na msiba mumeo. Mumeo shemeji amekufa kufa vipi? Amekufa mazingira yepi? Na alifanya fanyaje mpaka amefariki dunia? Je, amekabwa? Au ame
Subiri kwanza. Kwa hiyo nataka kujua kuhusu habari za mume wangu.
Mambo Davina. Poa vipi? Ah, si ndo tunatoka hivi.
Wapi tena saizi mabinti?
Si unajua tena mida ya kazi saizi. Au hujui?
Leo makubwa leo. Usiku wote huu?
Sasa habari ndio hiyo.
Na kweli habari ya mjini.
Kwani leo ushazima?
Umechukua chapati gani?
Sisi za huko ndani huko jikoni.
Hizo za jikoni zako?
Sasa mimi nisile.
Akia kule nyama yao nimemwekea mume wangu, unachukua chapati unakula jamani. Wewe si nimekwambia nenda kununua nyanya mimi nije kumwekea rosi ili ale na chapati mume wangu.
Si zipo nyingine, kwani mimi nimechukua zote?
Zipo nyingine zako. Nyie ndio mnakulaga vitu wenzenu wamewawekea waume zao, afu baadaye mnakuja kuwabusubusu mama zenu. Unajua nimeweka nini humo?
Umeweka kweli?
Umeweka kweli ukakwambia nani uchukue?
Niambia kweli mama umeweka.
Alikwambia uchukue hizo chapati ule nani wakati mwenyewe nimezifunika na nimeenda kununua nyanya nikaange rosi, kwa nini unafanya hivyo nyama yao?
Kwa mimi sina haki ya kula humu ndani jamani.
Unakulaje chakula nimefunika nimemwekea mume wangu?
Kwa kama kaekewa mmeo mimi nisile, mimi nikale wapi?
Na siku zile ulipokuwa unaninyima chakula chako.
Kwa hiyo ndo unalipa sasa.
Inauma.
Ndo unalipa kisasi?
Nauliza inauma?
Inauma nini? Mimi hata siumi lolote.
Tabia yako sio nzuri. Kanunue chapati zangu sasa hivi hivyo hivyo ulivyozikuta zilikuwa tatu hizo.
Mwambie baba atoe hela.
Oh, wewe unanitafuta ugomvi.
Yaani mimi ndo nakula, mwambie baba atoe hela. Sasa mimi nikale wapi? Nionyesheni basi kama
Kale wapi wewe, mbona chakula chako ulikuwa unipi?
nilikuwa sikupi, ulikuwa uli wewe.
Nimerudi kazini kanipa hela, wewe tena unakula vyako, vya kwako ulikuwa hutaki.
Ndo nakula. Mwambie mmeo atoe hela.
Kwa ayabe sasa, kwa ayabe. Vya kwako wewe unawapaga wenzio.
Ha, we mama una fadhila wewe. Nimekufadhili hapa kipindi chote hicho mmeo hayupo.
Umenifadhili nini? Umenifadhili nini? Vibamia fungu mbili zilikuwa zinakushinda.
Ulikuwa uli wewe?
Nilikuwa asili kwa kipi? Ulikuwa unanishindisha na njaa hapa sasa hizi vya wenzio kwa ayabe.
Shoga yangu mume wako kanichefua. Unajua kanichefua? Yaani kichefuchefu gani sasa hichi alichotufanyia? Sisi ndio tutakayemzika. Hawezi kutoka Wambagala akasikia kelele mnazopiga humu ndani akaja kuwasaidia.
Nia we acha tu, huku Uswahilini watu wote tunahitaji misaada, lakini mumeo bibi katuona sisi tunanuka pwia, amediriki kutoa mamilioni ya pesa kenda kuwapa wanawake wanaojua kujipamba na kunukia perfume. Huko bibi, huko bibi.
Kwa kunuka la hatunuki shoga yangu. Hatunuki, ila kaamua kumwekea mambo hadharani. Ukiambiwa fanya hivi hutaki, mara huo mume wangu kalala nje, mume wangu hataki kula, mume wangu sijui nini. Sasa leo kaamua kuoneshea humu humu na bado
Kalagabao shoga na ubwenzi wako, gazeti hili limekwambia, umeliona? Tazama vizuri, milioni ngapi ngapi hizi bibi? 20. Taishia hivyo hivyo, mwangalie.
Shoga zangu, sasa mbona mnaninyanyasa na kunisimanga namna hiyo? Alafu mimi nawategemeeni nyinyi kwa ushauri jamani. Badala ya kunishauri nifanye nini, bado mnaninyanyasa na kunisimanga.
ukishauriwa unakubali wewe. Ukiambiwa hivi hataki, anashaurika.
Kwa hiyo unataka nini? Unataka kushauriwa ushauriwe nini? Hujui? Hujui na kuuliza? Basi kapigane, tena kapigane sana tu.
Kuchezewa mume bibi kubaya, kuchezewa mume kubaya, sio ukapigane tu, kauwe mtu tena utoe roho yake, unaona ikitoka hivi. Kuchezewa mume wako mchezo?
Nia twende zetu bwana, chala naye. Somaga basi uone uloda.
Wewe unajipepea shoga yangu.
Somaga somaga. Wow. Ili naenda nalo nikalisome kwa raha zangu.
Nilikuwa nataka nikwambie kwamba katika hao watu 12 ambao waliahidi, watu 6 wameshakamilisha. Kwa na hayo huyu Violet Vio na amesema atanipigia kesho atatoa.
Yeah, that's very good.
Lakini kuna huyu Matrida ameniambia Jumatatu atanipigia ili aniambie lini ataleta huo msaada.
Huyo ndio atakama ataleta mwenyewe. Nataka to have another publicity.
Okay.
Waandishi wa habari wote waje, vitengo vyote, magazeti, radio, television, wote waje wafanye coverage ya kutosha.
Okay. Aha. Okay. Aha. Kwani gazeti la leo hujaliona?
Nimeliona tena hii ni nzuri, fantastic, jambo ambalo umelifanya ni zuri mno. Alafu hii najua wameona watu wengi na imetengeneza image ya kituo kimekuwa sana kutokana na yeye.
Okay. Okay. Ila mimi nilikuwa na ushauri kidogo boss kuhusu hilo.
Yes.
Nilikuwa nafikiria nikuombe.
Wafikirie sana watendaji wa kwenye kituo, kwa sababu wakiona kama hivi umetoa milioni 20 umewasaidia kina mama ambao wako nje hawajui kituo kinaendaje, nahisi wataumia, kwamba tuwajali wao kwanza.
Lakini tunakuza image kwanza. Unapokuza image ikikua na wao watakuwa. Definitely yes. Sijakataa kuwapa hela zao, nitawapa.
Mimi sikataa hilo, ila nafikiria kitu kimoja bosi. Unajua mtu ukiwa unaishi naye anakuzunguka, alafu anaona anatoa sifa mbaya kuhusu wewe, anawaambia watu sifa mbaya. Wale watu wa nje, kwa sababu ni rahisi kudaka vitu vya ndani, wakitoa sifa mbaya kina Bikidide sidhani kama itakuwa nzuri.
Tia, sijakataa kumpa. Naona unataka kuvuka mipaka sasa, unataka kwenda ambapo mimi siko. Ni kwamba hawa tutawapa hela zao.
Bosi, simaanishi hivyo kwa ubaya, kwa sababu Bikidide unajua lazima atakuwa na feel guilt. Ni muda gani Bikidide anadai mshahara wake na wala hajatimiziwa kwa wakati, lazima atakuwa ananung'unika ndani ya moyo wake hata kama asemi.
Okay, enough is enough. Ni muhimu sana kutangaza kituo ili tuweze kupata pesa nyingi na wao wafaidike zaidi.
Ya, ni kweli bosi, lakini mimi kitu ambacho nilikuwa nakifikiria, unajua mtu ukiwa unaishi na watu wanaokuzunguka alafu wakakusema vibaya nje, yani inaleta sifa mbaya. Lakini
Nimekwambia basi nivumilie vumilie, nitakupa huo mzigo wako.
Ah bwana, Nyamayao tajiri, unaniangusha tajiri yangu wewe. Kila siku hela huna wewe jamani.
Kweli mimi najua yote, hebu lakini angalia sijaumaliza ule mzigo. Eh?
Sawa, lakini hapa mimi naona kuna korosho hapa, hizi zinaonekana kabisa zimeletwa leo. Hivi unataka kuniambia hizi wewe umezichukuaje kama sio umetoa hela? Ina maana mimi tu nyanya zangu ndo sifai kulipa.
Kweli yani hizi korosho mpya kweli, lakini alozileta hizi korosho sijampa hata 100. Yaani mimi vitu vyangu vyote nachukua kwa malikauli.
Sio hivyo tajiri, lakini wewe angalia na siku leo, na juzi, jana, leo naishi vipi mimi kweli?
Ngoja nimalizie mzigo. Nikimalizia ule mzigo nitakupa hiyo hela uniletee na mzigo mwingine. Ila mimi hela nitakupa yote.
Fanya kweli bwana.
Kweli yani nitakupa hiyo hela yote yani.
Mimi nifanyie bwana hela, mimi na shida nayo bwana.
Afanye kweli. Mpe hizo hela unazotaka kumpa.
Basi fanya hivyo basi, jitahidi bwana, mimi
Blaza.
Kweli
nipatie hiyo hela.
Kaka.
yani nitakupa mzigo wako wote yani.
Hivi unanijua vizuri au unanisikia tu hapa kijijini? Eh? Blaza, unajua mimi napiga blaza. Sawa? Yaani kama unacheza sehemu zote hizo umeshindwa kucheza ukaja kuamua kucheza mpaka hapa kwa mchumba wangu, nitakupasua.
Nyamayao.
Sawa?
Mimi sitaki matatizo na wewe. Naona umeshaanza kuniharibia siku yangu, naomba hela yangu.
Utaki matatizo, kilichokuleta hapa ni nini wewe?
Naomba hela yangu Nyamayao, mimi nataka niondoke, naomba hela yangu.
Sikiliza. Pitia kesho, kesho nitakupa hela, pitia kesho.
Wewe nyama yao. Nyama yao. Kwa hiyo uwanja wote umeshindwa kucheza, ukaamua sasa ucheze kwenye uwanja ambao si uelewele. Umeamua kushindwa, yani umeamua kufanya live kwa macho yangu nashuhudia. Eh?
Kaka, sikiliza.
Hivyo Mkwizu huyu unamjua?
Wewe usiongee na mimi ujue. Blaza mimi Masai blaza ujue. Nikipandisha moli hapo utokaa ujue. Tena toka ondoka.
Nyama yao. Nyama yao.
Wewe Mkwizu wewe, hebu sikiliza.
Nyama yao, nyama yao. Nyama yao.
Mkwizu unamjua huyu?
Eh?
Unamjua huyu?
Siwezi kumjua huyu shoro tu huyu, mimi nitamjuaje huyu?
Unapiga piga kelele tu hivyo.
Eh? Napiga kelele kwa ajili ya changu. Eh? Yaani hivi wewe.
Nyama yao.
Mkwizu.
Mimi naondoka. Mimi naondoka ila nakwambia jioni nataka hela yangu.
Nenda bwana, unasubiri nini?
Jioni.
Sio jioni, pitia kesho. Naomba jitahidi kesho pitia, utakuta hela yako yote. Hela utaikuta kesho.
Haya, sawa.
Afu ujisikia taibu, muone kwanza. Shoro wewe.
Wewe Mkwizu wewe, unamjua wewe?
We, afu naomba wewe usinikolomee ujue.
Nakuuliza unamjua?
Nitakuwasha makofi hapa hapa.
Unaujua kwangu ana umuhimu kiasi gani kwangu?
Ana umuhimu gani huko? Wewe pumbavu.
Mkwizu usinichanganye.
Unasemaje?
Unaniharibia kazi.
Kazi gani hii? Kazi ya serikali hii kazi.
Nakwambia Mkwizu unaniharibia kazi.
Eh?
Sasa sikiliza, naomba toka, ondoka.
Unasema?
Mkwizu nimesema toka, ondoka. Nenda. Sina maneno ya kuongea na wewe, wala sijisikii kuongea na wewe, wala sijisikii kukuona mbele ya macho yangu, ondoka.
Wewe naona siku hizi.
Nenda.
Sasa Ima, mimi ndo nataka kwenda kwenye kile kikao.
Okay.
Atakuja Mama Libet.
Ah, sawa.
Akija Mama Libet.
Za saizi.
Salama, vipi hali?
Ah, nzuri, karibu.
Safi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Karibu mama.
Asante mwenyekiti. Mwenyekiti, mimi nimekuja.
Nikuona.
Unajua kabisa fika kama ile banda nyama yao nilimkodisha mwanao. Lakini nyama yao 50,000 hataki kunipa. Kila nikienda kumdai ni ugomvi. Kila nikienda kudai ni ugomvi. Katoa hela pale anaingiza. Anapata pesa. Sasa kwa nini asinipe mimi hela yangu? Eh? Kwa nini asinipe? Kila siku tugombane mpaka mamake mzazi anaingilia. Mpaka tunataka tupigane tugombane hapa tuko kijiji kimoja.
Sasa nikuulize swali, umekuja kwangu kama mwenyekiti wa kijiji ama kwa babake Nyamayao?
Nimekuja kama mwenyekiti wa kijiji, pia nimekuja kama kwa babake Nyamayao. Yote yote kwa yote ni sawa.
Lakini nachotaka mimi ni pesa yangu 50,000, kwani tugombane? Nipate tu 50,000 yangu, ugomvi nao mimi ndio nishamaliza nao. Sitaki, nataka tu 50,000. Maana ugomvi kila siku mimi siutaki. Nishachoka. Ugomvi mpaka lini? Na mimi nina shida nazo 50,000 zangu.
Kuna ugomvi tena?
Hapa hata ugomvi umeshaisha.
Mm.
Aka, hata kama ukinipa 10,000 ya nani?
Ah, hiyo siku nyingine.
Ya usumbufu babangu.
Siku nyingine. Siku nyingine mwanamtama.
Mwenyekiti na hapa ugomvi mbona umeisha?
Usijali, siku nyingine wewe.
Baba, kazi njema.
Mm. Unaona? Sasa mimi ndo Mama Libeti akija.
Hivi wewe familia yako unaiongoza vipi ndugu yangu? Basi unaburuzwa tu.
Tikiti baya kaka liko shambani kwako. Atakuja Mama Libeti. Kuna shilingi 400,000.
Kwa sababu sasa hata ofisi sasa imegeuka ofisi ya mashtaka ya familia.
Sikiliza Ima, sikiliza basi. Ima, sikiliza basi. Hayo tuyaache bwana. Hiyo home affairs, you see? Hayo mambo ya nyumbani.
Hapana kaka.
Nikwambie atakuja, sikiliza basi, atakuja Mama Libeti.
Okay kiongozi.
Ataleta 400,000. 100,000 chukua, tatu niwekee. Nisikilize basi sasa.
Nakusikiliza kiongozi, lakini da hii kali.
Kwa hiyo niache ya maagizo kukupa.
Ah, endelea endelea, lakini
Mama Libeti akija analeta 400,000. 300,000, 300,000 niwekee, moja chukua. Usivuruge sasa.
Isa, njoo.
Leo mihogo yake mizuri kweli.
Njoo. Mbona umepooza wewe? Njoo chukue muhogo. Eh? Chukua ndio basi muhogo hata kipande tu.
Nachukua.
Eh?
Jamani bado tu hamjamaliza?
Bado bwana, chukua muhogo.
Bado tu mpaka muda ule sina sani za kuhudumia wateja kule.
Chukua muhogo kununulia mjomba.
Shika, kakununulia anko, chukua.
Chukua mwanangu.
Kakununulia mjomba, chukua.
Kula kachangamka leo.
Ah, chukua. Kachangamka bado tu.
Chukua mwana nimekununulia, chukua.
Kachukua. Ndio alivyo.
Dogo chukua muogo dogo, chukua.
Chukua muhogo. Chukua mjomba kakununulia.
Chukua kwa mjomba, mimi mjomba wako nimekununulia.
Chukua kakununulia mjomba, Chukua.
Chukua.
Na.
Haya.
Haya jamani, mmeshakula wenyewe, mmeshashiba kwa raha zenu, na nipeni changu tena.
Ah, na wewe hata muhogo hujashuka.
KINGWENDU hata muhogo hujashuka, unakuja kudai hela.
Jamani mimi kuta ndani bila hela, mimi sipewi miogo kule.
Subiri basi muhogo ushuke lako tunakuletea.
Utapewa hela yako bwana.
Mama waje, hasa mwanao ajiangalia atanifilisi mimi huyu. Sasa sahani yangu naifanyaje?
Isa atakuletea.
Ataleta huyo
Anaitwa nani?
Isa.
Isa.
Ataniletea hizo chombo changu. Jamani hela hiyo. Unamwangalia nani hela hiyo?
Unaweka msisitizo.
Isa, utaniletea chombo changu kule. Changamka baba.
Ngwendu.
Mimi bila hiyo sipati miogo mama. Miogo ni msingi, bila msingi upati biashara mama.
Nenda bwana. Takeleza.
Mami! Si? Baba anazidi kuwa maarufu mama, unaweza kuamini? Yaani baba kwa hali hii anaweza kugombea hata ubunge. Ninashukuru sana Mungu na ninamwombea babangu siku moja aitwe mheshimiwa mbunge.
Kelele. Baba yako aitwe mheshimiwa ubunge kwa huo upuuzi wake. Hivi wewe una akili timamu we mtoto? Yaani ule ujinga alokuwa nao baba yako na wewe unakuingia. Anaenda kuwapa wanawake hela milioni 20, ananiacha mimi nahangaika huku. Una wazimu wewe.
Lakini mama, kipi kibaya alichokifanya? Kwa sababu mimi hapa sijaona ubaya, zaidi tu amesaidia kikundi cha wakina mama. Eh?
Ndio maana wewe na baba yako lenu moja, kwa sababu hao kina mama, mama zako hao wanawake wa baba yako unawajua. Hebu nitokee mimi hapa.
Lakini mama, kwani upo tofauti na baba? Eh? Maisha yako tofauti na baba. Babangu mimi anapendwa na watu. Babangu mimi ana huruma na watu. Eh?
Ushanyweshwa sumu wewe. Kwa hiyo mimi jinamizi. Mimi jinamizi, si ndio?
Sina maana hiyo mama.
Nikigeuka, nikirudi hivi, nisikukute, kwa sababu mimi sina huruma, babako ana huruma. Haya, kamata na hilo, nenda kasome. Utatoka utoke. Unanijua, utatoka utoke. Hivi wewe mtoto una akili gani wewe? Pumbavu kabisa na baba yako. Na atanitambua leo akili.
Vile unaitwa nani?
Isa.
Isa.
Ah, ndo umerudisha kibakuli eh? Sani baba, basi kaa chini mjomba, kaa chini mjomba wangu. Kaa chini mjomba. Changamka mjomba wangu, usiwe mnyonge eh? Unaitwa Isa bin nani?
Isa Ismail.
Isa Ismail.
Eh.
Aha, mjomba. Hebu niangalie kwanza kidogo na kupala duniani. Hello. Hello, hello. Enda unafurahi kwa raha zako. Unajua Isa, unapocheka sometimes unaongezea siku za kuishi duniani. Umeelewa eh? Lakini unaponuna sana, unapokaa, unaponuna unakuwa mnyonge, unakufa mapema, unafariki mapema bila sababu. Lakini furahi, changamka Isa. Eh, babangu eh? Hebu fanya hello hello, toa macho kamya, fanya hello hello.
Hello, hello.
Okay. Isa, mi mjomba wako usiniogope hapo. Kama unakuwa unajisikia kula kidogo, unakuja hapo nakuchukua miogo tu nakupa bure free of charge bila hela Isa eh? Changamka Isa. Hivi kwa nini unakuwa mnyonge sana? Tatizo ni nini eti mjomba?
Ah, binadamu wabaya sana.
Hebu toa sauti unasema.
Binadamu wabaya sana.
Oh jamani. Binadamu wabaya wamekufanyaje binadamu mjomba?
Basi tu.
Mtoto mpaka unakuja kufahamu kwamba binadamu wabaya umri huu, unajua kusema binadamu wabaya wamekufanya nini binadamu baba? Eti Isa. Ah, okay. Sio mbaya.
Yelele mai, kipusa, kipusa yo. Yelele mai, kipusa, kipusa yo. Kipusa yo. Yelele mama, kipusa.
Zawadi? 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 Zawadi.
Hey, nilikuwa nakusubiri hapa. Hebu niambie ni upumbavu gani unaofanya huo? Unanitia aibu mimi. Unaenda kuwapa hela hawa malaya yako, sijui mashangingi zako huko. Eh? Milioni 20 naenda kuwapa mashangingi wewe. Mimi unaniacha na shida humu ndani.
Lakini kituo kinarudisha fadhila kwa wananchi. Lazima tuwape watu kama hao kuwafanyia misaada yetu, sio?
Unarudisha fadhila kwa wananchi, wewe ni mbunge, wewe ni waziri au wewe ni rais? Fadhila gani unazorudisha hizo? Hawa si wanawake zako hawa? Unataka kunifanya mimi mpumbavu eh?
Sio
Unanitafutia matatizo.
Sio hivyo.
Sasa nakwambiaje? Nakupa wiki hizi mbili unirudisha kule kule gorofani ulikonitoa, la sivyo nitajua nifanye nini mimi humu ndani. Na watakupeleka polisi sasa hivi, watakuona wewe ni tapeli.
Sawa, nimekuelewa. Lakini unapofanya lazima unafikiria. Usifanye vitu kwa hamaki.
Wewe pumbavu, nimekwambia toka hapa. Ushamharibu mpaka mtoto umempa akili za kipumbavu kama zako. Hebu twende huku ndani leo utanieleza.
Ujue kama nilivyokuambia, tatizo kubwa lililokuwa nalo inaonekana wewe una mkosi mkubwa.
Ndio.
Ili uweze kufanikiwa inabidi mimi nikuondoe huo mkosi. Na mkosi huo hauondolewi na maji.
Kumbe.
Ah, masharti yake magumu sana, sijui kama utaweza.
Naomba unisaidie, nina tatizo kubwa.
Yaani napenda kukusaidia lakini sharti lake gumu.
Sharti lake ni nini?
Yaani natakiwa tufanye mapenzi mimi na wewe ndio ule mkosi ukutoke. Huo mkosi mkubwa sana umetupiwa. Sasa natakiwa tufanye mapenzi mimi na wewe ndio mkosi ukutoke.
Sasa hilo ndio gumu. Mimi na matatizo, kwa tatizo nilokuwa nalo hiyo ile ni kwangu haina shida. Haina shida kabisa.
Uko tayari?
Niko tayari. Kabisa, na shida kubwa sana.
Sawa
Mimi nataka nifanikiwe.
Weka kubali huyo. Na unaona huyo kaanguka. Kashakubali. Tumuulize huyo zamu yake. Kubali. Tumuulize na wewe na. Oh. Unaona? Hapa ndo kakubali hasa.
Ngoja tumthibitishe huyu kubwa lao huyu. Ah, basi ishawezekana. Sasa cha muhimu, sikia mama, kwa sababu hapa mazingira hayapo mazuri.
Ndio.
Itabidi wewe utangulia hapo kituoni, tukifika kituoni kuna guest moja tutaenda hapo tutafanyia kazi yetu.
Utabeba na dawa? Na kuosha utanaoshaje?
Nitakuoshea huko tu.
Sawa, hamna tatizo.
Yelele mama kipusa, kipusa yo, kipusa yo.
Habari?
Salama.
Samahani, uko na mtu hapo?
No.
Naisa ni kaka.
You can?
Sawa. Mambo vipi?
Poa.
Sio vibaya tukijuana.
Yeah.
Tanzania sisi hatuko Somalia. Naitwa Coleta Raymond.
Yeah, mimi naitwa Tea.
Ah.
Yeah.
Kuna mtu nimekuja kumsubiri, sasa nikajiona sio vizuri. Nikakaa kwenye meza peke yangu, sio mbaya nikichangia na wewe meza moja.
Usijali.
Uko radhi?
Yeah, usijali.
Asante. Huyu dada sijui kaenda wapi na yule. Umependeza dada.
Yeah, asante.
Unajua ni vigumu sana kwa mtu kumkuta baa hivi, labda kama anamsubiri mtu wake au sijui anasubiri kitu, ukamwomba ukae naye alafu akakukaribisha vizuri. Nimefurahi.
Karibu.
Asante.
Usijali, kuwa na amani kabisa.
Na mhudumu alikuwa hapa, mbona hata simuoni jamani?
Yeah, alikuwa hapo.
Ah. Ah, ni unakaa maeneo haya ya karibu eh?
Yeah, mimi nakaa hapo nyuma tu.
Eh. Ndio kuna mtu nilikuwa nimemfuata hapa.
Okay.
Naona mpaka sasa hivi hajatokea. Naona ningekaa peke yangu kule ningeboreka.
Usijali, karibu.
Ndio maana nikakuomba tukae hapa. Unaona sasa tunapiga story nini?
Yeah, it's okay.
Naweza tukabadilishana namba?
Yangu mimi.
Eh, kwani hapa ni Somalia? Si wote wa Tanzania bwana.
It's okay.
Kama tumekaa hivi kwa furaha, tunaongea. Siku nyingine nitapenda tena hivi hivi, nimeipenda kampani yako.
Karibu.
Eh.
0 3 5
Ngoja kidogo. Hii simu yangu hii iko fast. Ehe, 0
384
0384 12 75 73.
12 73 73 Alafu 12.
Ah. Alafu 12. Ah, umesema Tea.
Yeah.
Ah. Sasa sijui hapa ndo niandike Tea. Basi. Nikukumbuke.
Unajua wewe ni mchokozi, sijategemea kucheka.
Mimi najua hii sio mara ya kwanza. Sasa tutaonana.
Yeah, okay. Yeah, it's okay.
Nakutumia message hapo, si ajabu una missed call nyingi.
Okay, usijali.
Udada amepita muda mrefu anahudumia vinywaji.
Yeah, no, unajua mimi nasubiri chakula.
Ah.
Yeah, huwa napenda kuja kula hapo, kwa hiyo nimeorder chakula changu nasubiri. Kwa hiyo anyway, tunajua hapa tena.
Biashara zetu za kibongo. Mtu unaweza ukakaa hata sitokee masaa kibao.
Auntie, tunahitaji kinywaji.
Kinywaji gani?
Ah, aha, naomba maji. Maji. Wewe je, nikuongeze?
No.
Madogo. Ehe. Ninilie, nikuongeze?
Hapana, mimi inatosha.
Ah.
Yeah, inatosha.
Ah, umenikaribisha supu.
Ah, usijali, next time tukikutana ikimpendeza Mungu utaniongeza, lakini hii imenitosha.
Ndio hivyo. Kwa bora tu niende nyumbani kwa kweli.
Pole sana, ila mimi nahisi umeamua maamuzi magumu.
Ndio hivyo, yani sasa hivi ndo nimeamua tu nirudi kijijini. Kwa sababu najua nikishafika kijijini niongee na mama naye nimsikilize. Nijue wapi pa kuanzia. Kweli.
Hivi Davina, hivi ulivyo unaweza kulima kweli? Au unarudi tu kwenda kumpa mzigo mama?
Taweza tena, kilichonileta hapa tu unisaidie tu nauli tu ya kunifikisha kijijini. Sababu kwa hali nilofikia nitajifundisha tu hata kulima. Kweli.
Labda nikuulize swali moja. Ina maana Rashidi hakukuachia kitu chochote?
Yaani huwezi amini, hakuna chochote. Sijui labda kama na hilo nalo alikuwa ananificha. Lakini hakuwahi kunipa akaunti yake yoyote ya benki.
Maskini pole, ila nikuambie kitu kimoja. Mimi nikuombe usikimbilie kurudi kijijini.
Labda mimi labda nikutafutie kitu chochote tuone, hata kikazi hivi.
Bwana nitashukuru.
Kwa sababu saizi kijijini unaenda kufanya nini? Afadhali hata upate kikazi huku mjini ufanye. Yaani tuna
Kweli, yani hapa kinachonifanya niwe kijijini kwa sababu sina chochote cha kufanya. Laiti kama nikipata kazi, yani kitu chochote cha kuniweka tu busy, cha kuniingizia hata shilingi 200 kwa siku, nitafanya.
Aya, hebu nisubiri nikamwone. Ingawa uliondoka tu ukanikimbia hata kuaga uage. Naomba nikupe hii hapa.
Maskini, asante mami.
Usijali.
Asante, Mungu akubariki mama.
Usijali. Utumie siku mbili hizi afu mimi nitakujulisha tuone tunafanyaje.
Aya mami, asante.
Okay.
Nakushukuru sana.
Usijali.
Yaani nakwambia shoga yangu, kwa mambo yako na yule mganga alivyokuwa super, Kisu atakoma. Mwaka huu ni wake. Kajiandae andae ndo twende hivyo. Ana siku 3 tu anataka kusafiri. Hilo nalo la kufikiria. Kaa vae twende.
Nia, we ni rafiki yangu kipenzi, alafu na ndio mshauri wangu mkubwa sana. Mambo yangu yote, yani matatizo yangu yote nakwambia wewe. Lakini nimekaa nikawaza na kuwazua, jibu nililolipata ni kwamba hapana, mimi sitokwenda kwa mganga.
Unajua umerogwa? Unajua umerogwa? Na bahati nzuri nilivyoenda kwa yule mganga nilianza kukuulizia. Ulivyonihadisia tu nikafika nikaanza kumuuliza yote. Akaniambia umefungwa. Mumeo kakufunga, twende.
Ishia hapo hapo. Hivi wewe, mimi ningekuwa nimeenda kwa mganga ndo nikaolewa na Kisu, ningesema hivyo. Lakini mimi nilikuwa simjui Kisu. Kisu hanijui mimi. Tumekutana tu na Kisu. Kisu akanipenda, akanioa, akaniweka ndani. Mwaka wangapi huu? Kashakutana na wanawake wangapi huko? Wazuri, wenye kila kitu, wenye sifa zote. Lakini mbona hakuwaoa akawaweka ndani? Sasa mimi sitokwenda. Najua mimi Kisu ananipenda na amenioa akaniweka ndani. Na kama angekuwa hanipendi angenifukuza.
Wewe sio mzima. Ungeanza haya ninayokushauri mimi tangia mwanzo, nyumba yako isingeyumba hivi. Saizi ungekuwa una, yani ile nyumba umelitawala wewe, kila kitu viko hapa. Sasa wewe unakaa tu, sijui kwa mganga siendi, sijui hicho kisu kitakutoa roho. Nilishakwambia kisu kitakutoa roho hicho. Twende mambo yako yafunguke.
Naomba nikuulize, hivi hizi mali zote za nani?
Za kwako wewe na mumeo.
Ah, na humu ndani nani kichwa?
Kichwa ni baba na mama.
Sasa sikiliza nikwambie. Kisu ndo mwenye mali zote na Kisu ndo mwenye madaraka ya humu ndani yote. Na kama Kisu angekuwa anitaki mimi, ni kitu gani kingemshinda kunifukuza mimi? Angenitoa akanitupa huko nje na akaleta mwanamke mwingine. Lakini kwa sababu ananipenda, sitokwenda kwa mganga. Katu sinyanyui mguu wangu kwenda kwa mganga. Alafu sasa hilo swala la kusema sijui mume wangu labda unamtaka.
Sina nia hiyo, nina nia ya kukusaidia wewe. Mtengeneze, muweke sawa, mambo yajipe. Sasa matatizo yako ulikuwa unaniambia mimi ya nini?
Kachukua samaki kwenye friji uondoke uende zako.
Sina shida hata na samaki wako. Samaki wako siwataki. Ila ungeniambia muda wote mimi ningekuwa nimeshaondoka zangu. Mtu ana siku 3 na ana wateja hivi. Wewe unafikiria mimi saizi nikakae nipange foleni mpaka saa ngapi? Yaani umenikera. Unajua umenikera? Na siku nyingine atakukuta zaidi ya haya. Ninachokwambia. Usisikie simu yako kuniambia chafyo wala chafie.
Aha. Vipi?
Sawa.
Mimi natoka sasa.
Ah, mimi bado nipo kidogo nalala.
Ah, sasa yani kwa muda wa wiki nzima usikutane na mtu yoyote, sawa? Baada ya hapo utaona sasa mambo yanavyotiririka, sawa? Kweli?
Nitakupigia baadaye.
Haya.
Umeniachaje sasa Aha.
Kumbe yule bwana alikuwa anasikia.
Usiniambie.
Kasikia yote. Mimi sura imenishuka njoo inasikia kidogo kidogo. We kanitolea jicho, unajua ile jicho la mume wangu kama si kitu gani.
Aha. Wacha bwana. Sasa ikawa eh?
Wewe kakwambia usikanyage hapo. Hataki kukuona.
Mimi wacha bwana.
Hello. Nilichanganyikiwaje? Nikasema shoga yangu anayekuja kuniambia habari za shughuli, habari leo hataki kuonwa nyumbani kwangu inakuwaje? Na kuna shughuli siendi, hata basi kupata ile habari niambiwe kuna kigodoro kimetokea fulani wamepigana na natolea wapi? Hakuna. Hataki we nusu nitakupiga nani? Ikabidi niwe mdogo.
Sikia shoga yangu nikwambie, achana naye. Anione asinione, lakini mimi nawe tutakutana tu. Upo? Kwani simu si zipo? Tunafanya kupigia simu tu, halo uko wapi? Sijui nini. Wewe tena unaaga. Mume wangu sokoni. Kigodoro. Mume wangu sijui naenda kumwona mgonjwa hospitali, kigodoro. Sijui nini na nini, baikoko. Hatujatoka shoga yangu.
Tumetoka.
Sasa shoga yangu.
Una akili, mimi ndo maana nakupendaga.
Ala, sasa.
Niambie.
Sasa shoga yangu nikwambie kitu. Mimi nataka kwenda kwa shoga yangu mmoja huko anaitwa Zawadi. Yule nilokuambiaga yule Zawadi mume wake mmoja tajiri.
Ah, yule Zawadi uliniambia kwamba ameolewa na mwanaume ana hela hatari.
Ehe, kumbe unakumbuka eh?
Nakumbuka.
Bwana we ana hela chafu. Yaani usimpimie yule baba.
Wacha.
Lo, yaani usimpimie. Anaitwa Mr. Kisu. Hicho kisu kisu kweli kweli.
We.
Ana kampuni yake moja huko ya kulelea watoto yatima. Eh bwana we. Yaani yule baba nimeona kwa macho yangu kwenye magazeti bibi, vyombo vya habari, matelevision, usiseme sifa ni yeye tu. Kawapa wanawake mamilioni ya pesa. Milioni 20 unazijua wewe?
Usiniambie.
Wewe umewahi kushika hata milioni 1 umewahi?
Lo.
Umewahi?
Naanzaje?
Basi milioni 20 baba kawahesabia kwacha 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 kwacha, wanawake ngii kawapa.
Wewe.
Sasa unaonaje shoga yangu, tuunde kikundi chetu sisi, tuachane bwana na mambo ya kigodoro sijui vibaikoko vikitu gani, umeona eh?
Asho yangu sisi wana vigodoro tufungue biashara gani?
Sikia nikwambie, tutafanya biashara yoyote, tuunde kikundi chetu kina mama, watu watano tujitafute, maana yake huko kwenye mikopo unasikia ukienda kuomba mkopo au kitu chochote vile, mwa watu kama watano. Tunatafuta na kijina chetu wenyewe kama Amani, sijui Upendo, huko huko tutajua huko huko, umeona eh?
Sasa wewe nikwambie kitu shoga yangu. Kwa bwana nipeleke.
Sikia sasa, wewe naye wewe.
Hebu nipeleke bwana, hebu acha masiala.
Usia. Kalao twende kwa ajili ya biashara tena unaanza.
Sindi, kwani mimi naenda kufanyaje? Mimi sina naenda kumuomba hela mkopo.
Nishakwambia vidumu tena unataka kidumu kiwe chakula la. Bibi kwa heri wewe.
Haki ya nani?
Asija naenda, acha niende kwa Zawadi.
Unaenda?
Au vipi?
Poa shoga yangu.
Huyo mmeo tena asija akanikuta mara tontolele ni jicho mimi. Utafikiri tunguli za nani?
Angejua sasa hivi una habari njema.
Wow.
Chezea.
Haya shoga yangu.
Haya da kubwa wangu, poa.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Za nyumbani.
Nzuri tu.
Karibu.
Asante. Baba nimemkuta?
Ametoka kidogo ila nitakuitia.
Haya.
Karibu. Karibu.
Asante.
My dear. Ala nini ndugu yangu? Umelizika na maisha mama eh?
Ah, mimi hata sijisikii vizuri bwana.
Kwa nini? Na malaria?
Tumbo langu mimi hata sielewi.
Au mambo sawa mama. Maana kitambi hiki. Ah, vipi shoga yako kashaondoka?
Shoga yangu.
Si unamuita si da kubwa da kubwa. Si mbona unapanga maisha yenu hapa? Eh?
Nani yule alikuja kweli yule da kubwa, nikasemaje? Nikasema nani, nikataka nimwambie kwamba mume wangu akasema hataki kuja, hataki kuona kwangu, hataki kupiga marufuku.
Sikia. Kibena. Usitegemee kila siku tunagombana, sawa? Sio kila siku ugomvi kugombana, siku hizi sisi watu wazima bwana. Tumeelewana? Eh? Kwa sababu shoga yako kama shoga yako amekushauri jambo la maana sana. Jambo la maana sana. Yule shoga yako sio mtu mbaya. Ni mtu mzuri tu. Umeelewa? Ni mtu mzuri. Eh, vipi?
Kwani umesikia?
Ni kwa jua dari huku. Ngoja sikia kama kuku kama panya kule kikokule.
We jamani kiboko.
Nimekusomeni bwana.
We.
Eh, amekushauri vizuri sana. Masuala si mutengeneze kikundi na nini. Si mnataka kutengeneza kikundi muende si wapi sijui. Mkaombewe maisha.
Kuna mzee mmoja hivi anaitwa Mzee Kisu. Huyo mzee nasikia ana hela hatari.
Eh, ni kweli kwa sababu bwana inawezekana kama mambo yake safi. Sasa sikia, mimi nimependa sana wazo lenu.
Yaani nimefanya mawazo mazuri sana, masuala ya kujiunga kuna biashara safi sana. Inawezekana bwana mambo yake safi. Umeelewa?
Kumbe ulisikia?
Nimesikia kila kitu. Kila kitu. Nimekuruhusu fanya hivi. Ila nilichokichukia sana mimi kwa shoga yako, kutafutiana mabwana. Swala la kuzima vidumu, sijui na kidumu, nimesikia sana. Ndio maana nikampiga fuku. Lakini kwa swala hili la maendeleo, mkakope hela sehemu, mbona nimela duniani.
Kwa hiyo umeniruhusu nionaje?
Nimekuruhusu maidia, wewe nenda tu kwa raha zako. Sema ndo la msingi ndio hivyo, heshima kitu cha bure, tuheshimiane. Kwa sababu ukipata wewe nimepata mimi. Wewe unaleta na mimi ninaleta. Umeona maisha hayo? Sema ya kwanza ulikuwa vigodoro vigodoro nikakupiga marufuku kule, umenielewa. Hii nimefurahi sana. Sasa hivi naingia masuala ya vidumu mabwana, yani sipendi tabia. Kama ni biashara sio mbaya. Hiyo safi sana. Mimi nimependa hiyo. Hiyo nimelavu.
Karibu.
Asante sana. Samahani dada, tulikuwa tumekubaliana na Mwanakombo nimletee mzigo wake, lakini baada ya kufika hapo getini nimempigia sana simu lakini hakupokea. Ndio maana ikabidi nigonge mlango. Samahani sana.
Usijali. Ni mzigo gani?
Ni pesa kidogo tu.
Karibu baba. Hapa ni nyumbani, hapa jisikie uko nyumbani. Na hata ukiwa umempigia simu siku nyingine usipompata, wewe njoo tu. Usiwe na wasiwasi. Na hata ukiwa na mzigo kama hivi ukimletea ataupata tu.
Asante sana mama. Asante sana mamangu. Nashukuru sana.
Usijali.
Umewasha moto.
Huko unaona hujazimika, nitaongezea kuni tu.
Karibu.
Za hapa nzuri.
Nzuri za huko. Kwema huko.
Marahaba, ujambo? Kwema tu. Vipi mume wetu yupo?
Mume wetu gani sasa?
Muogo yupo?
Wewe Bista, umekuja kunichimba au?
Yelele